Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Naibu wa Rais, viongozi wote wa tabaka mbalimbali na itifaki zote zikizingatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ya antu betu ibubui ibuwiretwe, kwa sababu tuko na rais wetu hapa leo. Umefurahia? Ni wangapi wamefurahia? Sasa shinda moja ambaye wale wanajaribu kuharibu nchi yetu wanatumia, wanafikiria nyinyi mtasahau. Nataka kuwauliza leo, mtasahau leo kulikuwa na kongamano kubwa tukisaidia kujengea kanisa? Ni nani hatasahau? Yule hatasahau inue mkono. Nauliza hivi, mtasahau huyu kiongozi wetu ni mfanyikazi, anaenda kikwamua miradi mbalimbali kila mahali? Mtasahau?
Hapana.
Mtasahau yeye ako mstari wa mbele kwa maendeleo yote?
Hapana, hatutasahau.
Ikifika 2027, wakati wa kampeni ukifika, watu wataleta uongo, lakini nyinyi msimame kwa ukweli, kwa sababu tunaongea maneno tukiwa katika kanisa.
Yeah.
Sisi tunafuata ukweli.
Ndio.
Ni wangapi wanajua tunataka kusaidia Mheshimiwa Rais wetu vipi? Wangapi wanajua rais wetu ni tamu ngapi? Yeye ni tamu ngapi? Naibu wa rais, naibu wa rais, Mheshimiwa Gele, Mheshimiwa Gele na gavana wetu, ifikapo siku hiyo, sisi tukiwa wanakanisa tutaenda tufanye kazi yetu vile inatakikana, kwa sababu Mheshimiwa Rais huyu mheshimiwa na pia Mheshimiwa Taitumu ametaja maneno ya stima. Hayo maneno yanaenea kila mahali, au wanajaribu kuharibu kazi nzuri ambayo unafanya. Inatakikana kama iliingia vibaya irekebishwe, kama ikuwa halali ihalalishwe, badala ya kung'oa na kufukuza watu. Asante sana kwa hiyo nafasi, nashukuru.